Umbwa amesaidika, lakini baada ya kusaidika kupewa chakula tena anarudi na mavi yake anakunya kwa mlango yako, na wewe ndio ulimpea chakula. Anaenda na kula nyasi, alafu anakuja anatapika kwa mlango yako, alafu ile sahani alikulia anakuja kukunya kwa hiyo sahani. Who is that? Tandawili, kitandawili, tega. Umbwa umempea chakula, ukishampea chakula kwa sahani, tago. Tago ni ile kitu ya kuwekea umbwa chakula. Amekula hapo akamaliza, hadi akashiba. Baadaye anakuja anakunywa kwa hiyo sahani, alafu anaenda kwa jirani na kula nyasi, anakuja kutapika kwa mlango yako hadi akojoe. Ni nani huyo? Ni nani huyo? Expozinga. Mbona anasema ni Expozinga? Hana lolote, akona matako kubwa na chest kubwa na kichwa kubwa na mapua kubwa, eh? Alafu unafanya makosa kuniita jina. Wewe una act. Nimesema hakuna mtu anafurahia kifo. Hakuna haja utuambie sasa wewe unachanga ya ukweli. Wengine wakichanga wanachanga ya uongo. Wewe ulisikia wapi? Nyani ako na matako kubwa meusi mekundu, lakini hawezi geuka, anacheka akikaa mbele hivi anacheka ya mwenzake. Ona huyu mkundu ya huyu. Sasa yeye kwa sababu yeye hakuna mtu ambaye anaona yake. Mkundu, usiona mkundu ya babuni red na ni kubwa na ni sura mbaya kama mapua yako. Omera, Google baboon, wani matako ya baboon, just andika tu baboon's buttock. I want to see baboon's buttock. Male baboon's buttock. Okay, usingeze ya mwanamke, baboon ya mwanamke. Andika tu male baboon buttock. Hivi nyanya ni kundule. Ati sasa mchango yako ndiyo ya ukweli. Ya wengine ni wanakonu watu. And you want us to trust you. At the end unakuja unasema ati kuchangiwa si lazima ukuwe maskini uchangiwe. You are correct. But Dave amekuchangia, Riaga amekuchangia, Daraja amekuchangia, alafu hiyo pesa imekusaidia. Baadaye unakuja unatuambia ati wasidhani umewachangia, wamekuchangia ili ulale upande yao. How shame are you? Jiulize kwa nini ulizaliwa ukatupwa kwa street. Hebu jiulize. Lakini before ujiulize, fanya kichwa yako hivi. Kama iko na mavi, imejaa na mavi ya nguruwe. Mimi sasa kama nakuja kwenu, nakuja na nguruwe. Bone, nguruwe's bone. Na napaka mafuta ya nguruwe na holy spirit, na holy water kila mahali ili majini yenu isinipate. I'm not going to agree with you. Huwezi tuambia ati michango yako ndio legit na wengine sio legit. Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi? Ndugu yangu, I don't have a problem with you. Wacha ni, let me drink kahawa. Yeah.
Alafu makosa unafanya tena unaniita jina. After kujengea mama yako granary, kundu dhok, yani nyumba ya kuku. Alafu unakuja unaniita, je, ungekuwa na pesa ungejenga kitu ya maana. Usikubali kushindwa sio mshindani. Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Kama huna huna. Usijilazimishe. Kama huna hauna. Juu kama ungekuwa nayo haungejenga hizo takataka mbele yetu tuone. Haungejenga hizo takataka. Ha? Haungejenga hizo takataka ungekuwa na pesa. Kwanza wewe umejua aje huyu ni baba yako? Na ulitupwa. Unajua mimi sina shida na wewe, lakini my problem, big problem. You want us. Ati unasema sasa mchango yako ndio legit. Wakati zile deva anaenda anachanga pesa na anapelekea mtu afungue biashara. Sasa hiyo sio legit, si ndio? Yaani umeamini wale wamekufa sana kushinda wale wanasaidiwa akiwa hai. Ndio maana umekuwa mpumbavu. Huwezi jengea mama yako nyumba ya maana akiwa hai, unakuja unajengea nyumba ya ng'ombe akishakufa. Shame on you. Shame on you, Touch Dog. Umefanya kitu mbaya. You must respect your parents. Baada ya kugundua ndio huyu ndiye wazazi wako wakati ulitupwa. Immediately uligundua ukakaa grow, kwa grow umekuwa kubwa hivyo. You could have chip in na ulijituma, ungejituma, ungejinyima ili ujenge mama yako nyumba ya maana. Ungejinyima ndugu yangu. Beta upige kelele nini, lakini mama yako kuna nyumba nzuri. Na hata kama wewe hauna, yako itakuja kama bado uko hai. Huwezi piga kelele alafu mama yako ana Mungu anamchukua, ndio unakuja kumjengea nyumba ya 5000, alafu tukikwambia ubomoe hiyo kitu jenga nyumba maana, unasema tumekudharau na tunaona kama wewe ni maskini. Na tayari wewe ni maskini, hauna lolote. How do you want us to work? Unataka tufanye aje? Omera, can you stop this shenanigans issues? I pity you. Vile vile unasema Sina Davis acting and Director J. Sasa mimi nitakuamini aje? Mimi sitakuamini na sitakubaliana na wewe. Sasa kama Eldoret mvua inanyesha na kuna chakula, si ulime mbavu zenu. Hapo wanapea serikali kazi ngumu. Ati Eldoret mvua inanyesha lakini hakuna chakula. Si ulienda ukapande mahindi. Sense kabisa. So, my good friends, nakuja live.